Mheshimiwa Rais, mgeni wetu amekwisha wasili Tanzania. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr. Samia linaona mbali. Dr. Chama wamepata aibu, wanaosema mama hawezi leo wamepata aibu. Jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr. Samia linaona mbali, ukiona maendeleo
Jicho la mama,
barabara zinajengwa, hospitali,
jicho la mama, jicho la mama, jicho la mama, jicho la mama,
jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr. Samia linaona mbali. Wamepata aibu, wanaosema mama hawezi leo wamepata aibu. Jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr. Samia linaona mbali, ukiona maendeleo
jicho la mama, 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 jicho la mama,
barabara zinajengwa, hospitali, jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr. Samia linaona mbali. Wamepata aibu, wanaosema mama hawezi leo wamepata aibu. Jicho la mama linaona mbali, jicho la Dr.
Ikijongea taratibu kwa ajili ya kupata heshima ya maji, kama tunavyoshuhudia ndege mbalimbali ambazo zimenunuliwa na serikali ya Tanzania zikiwasili katika anga la Tanzania zikipata heshima ya water salute, kama alivyosema heshima ya maji.
Samia linaona mbali, ukiona maendeleo barabara zinajengwa, hospitali,
Ahmed Salum naam, barabara namna hiyo, heshima hiyo kama tulivyowaambia, kitu kipya kinawasili hapa katika eneo la Tanzania, Air Tanzania Cargo, ndege hii ya mizigo ambayo ni mkombozi kwa nchi ya Tanzania ikipata baraka ya maji katika ardhi ya Tanzania namna hiyo. Mambo ni mazuri kweli kweli katika uwanja wa Julius Nyerere hapa Terminal 1, na rais pia akipiga mikono na viongozi wengine ambao wako hapa wakishangilia heshima hiyo ikitolewa kwa ndege hiyo. Na jambo la kumshukuru Mungu na hali ya hewa hii, ndege imetua barabara kabisa na ikiandikwa Lake Tanganyika kwa maana ya ziwa Tanganyika, kazi iendelee. Moja kati ya rasilimali ambazo Tanzania imebarikiwa ni kuwa na mito na maziwa namna hiyo, na ndege hiyo ikiwa imebeba alama hiyo kwa maana ya jina la ziwa Tanganyika, moja kati ya ziwa lenye kina kirefu barabara kabisa ndege hiyo. Mambo mazuri sana Ahmed Salum, umeona zimamoto hapa ikifanya zoezi hilo la kutoa heshima ya kumwagia maji ndege. Ngoja nikupe uhondo ukiona ndege ikijongea namna hiyo taratibu kabisa, safi kabisa.
Naam, ni kabisa ni heshima hiyo ambayo inatolewa kwa ndege kuweza kuwasili. Na kumbuka tu ndege, mtazamaji wa TBC, ndege hii ina engine mbili na kwa kweli inatumia mafuta vizuri, ni economy wanasema, inatumia mafuta vizuri, inatumia mafuta vizuri, kwa hiyo inapata heshima yake kuashiria kwamba basi sasa imekwisha ingia katika ardhi ya Tanzania. Ni Lake Tanganyika, ziwa Tanganyika, hiyo imeandikwa kwa lugha ya Kimombo na kazi iendelee kwa maneno ya Kiswahili kabisa hayo. Kwa hiyo ni moja ya ziwa lenye kina kirefu zaidi, Lake Tanganyika, na hivyo basi tunajivunia kuwa na ndege hii nayo kuweza kupata jina hilo la Lake Tanganyika. Ziko ndege hizi nyingi, ndege ile ya rais inaitwa vile vile kuna ipo ndege nyingine, ndege za Tanzania ambayo kuna Lake Tanganyika, lakini pia kuna ndege inaitwa Dodoma, si ndio? Kituno, iko ndege inaitwa Zanzibar, na sasa tunapata ndege inaitwa Lake Tanganyika. Kwa hiyo tunajivunia hasa, ukisikia Lake Tanganyika basi ujue ni ndege ya mizigo. Imekwisha pata tayari heshima yake hiyo ya kuweza kupata salute ama kupata heshima ya maji, kuweza kumwagiwa maji kwa ndege hizo mbili.
Na moja kati ya alama kubwa kabisa ya mnyama yule pale ambayo pia amekuwa akibeba, moja alama kubwa ambayo inatumika katika kutambulisha mali Asili ambazo tunazo kwa maana ya nyama, anaonekana pale twiga, moja kati ya mnyama mwenye sifa nzuri, mrefu, kwa maana ya sifa yake kubwa kwanza ni kwa sababu ya urefu ule, wakiipa taswira kama anaweza akaona maeneo ya mbali zaidi, hata kama adui anakuja anamuona, na ndiyo sifa ambayo pia imepewa ndege hii kwa alama hii ya twiga. Lake Tanganyika kama alivyosema Ahmed Salum hapa, likionekana jina hili moja kati ya eneo la mkoa wa Tanzania kule Kigoma. Bila shaka watu kutoka Kigoma wanapata sifa zaidi ya ndege hii ambayo ya mizigo. Ni historia imeweka katika ukanda huu hususan Tanzania, ambapo pia nayo inajivunia katika kuongeza uchechemuzi wa uchumi kupitia usafiri wa anga. Kama ulivyotaja kiasi cha mizigo ama tani ambazo zimesafirishwa kukiwa hakuna ndege hii ya mizigo. Hebu piga hesabu, pata picha, tuna ndege kubwa ya mizigo hivi sasa. Ni kwa kiasi gani Tanzania itaweza kuongeza kiwango cha usafirishaji wa mizigo? Na tunajua kwa mujibu wa taarifa mbalimbali ambazo tumepewa kupitia mamlaka haya, pia ndege hii ikiwa na uzito wa tani 54. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Tanzania itapata fursa katika kusafirisha rasilimali za uvuvi, wakulima, lakini kuna masuala mbalimbali ya zile bidhaa ambazo zinaoza kwa muda mrefu. Na moja ya sifa ambayo tulikutajia hapa, hii ndege ni kukaa angani ama kusafiri angani kwa saa 10. Utaona kwa kiasi gani itaweza ikarahisisha zile bidhaa ambazo zilikuwa kwa muda zikiharibika tunaweza kusema, lakini itakuwa ni nafuu sana. Na hapa anajiandaa kabisa kuweka lile eneo la kushusha na kuona. Bila shaka tutaweza kuona kule ndani moja.
Naam, ni kweli Asha, na nikufahamishe tu kuna bidhaa kwa maana ya kwamba hizo
Makofi mengi na vigelegele kwa Samia oye!
vitu mboga mboga ama